Viewers wa Precious Channel, kama mnavyojionea hapa, ngojeni niwasomee hawa watu jinsi walivyoandika maneno jamani, makali. Huyu anasema kweli jamani, inabidi uwe na majonzi na mpenzi wako hata kama ulikuwa umpendi. Huyu mwingine anasema hana uchungu wowote huyu kahaba, anavunga kunyatia mali za watu kwa kisingizio cha watoto. Huyu mwingine anasema mimi namshauri waje wafanye pati ya kumuua Ivan, maana kwa sasa wako free. Watu wanaweza wakaongea vitu.
Oneni watu wenye akili timamu wanavyoandika vitu vya maana. Huyu ni Elizabeth Michael ameandika ujumbe huu kwenda kwa Zari. Kama mnavyojionea hapa, naombeni mjisomee. Kiufupi ni kwamba anavutiwa na Zari kulingana na jinsi alivyo jasiri, mambo amepitia mengi, kuanzia ameanza kuwa kwenye mahusiano na Diamond na kipindi hiki ambacho ana matatizo, lakini bado anaweza kupambana na yuko very strong. Na hii ni kama vile inamkumbusha matatizo ambayo pia yeye aliyapitia Elizabeth Michael pamoja na Kanumba. Kwa hiyo inapendeza sana jinsi ambavyo ameweza kumpa mwenzake moyo. Kama mnakumbuka, Eliza naye alikutwa na mambo kama haya haya baada ya kifo cha Kanumba, kila mtu akawa anamshutumu kwamba yeye ndo kamuua. Mpaka leo bado wengine wanaamini hivyo, lakini ukweli anaujua peke yake pamoja na Mwenyezi Mungu. Tuendelee na stori yetu.
Haya, kwa hiyo wenzetu mlitakaje? Mlitaka udada ndo aende kule akiwa ovyo ovyo kwa sababu tu kafiwa na mpenzi wake wa zamani? Hebu acheni kuongea vitu ambavyo hata nyie wenyewe katika ile maisha yenu ya kila siku hamwezi mkavifanya. Hebu tuulizane hapa. Ina maana wenzetu mkifiwa na wapenzi wenu wa zamani ndo mtaenda mfanye hivyo? Kwamba muende mkiwa chafu chafu, sijui ndo mna matongotongo, alafu kama ni kulia, kwa sababu dada kulia amelia. Kwa hiyo kama ni kulia nyie wenzetu ndo mtalia hapo, mtagaragara kwenye matope, ili kabisa kila mtu kwamba ajue kwamba kweli wameumia hawa. Maana ile ya kulia kawaida kama alivyolia yeye, nyie kwenu inaonekana hiyo haijatosha. Na haya ni maneno ya Zari. Zari anasema kwamba, naombeni mjisomee hapa. Mwenyewe anasema kwamba kama ni kulia amelia vya kutosha. Mwenyewe anasema sasa hivi kanisa limejaa watu, lakini baadaye nitakuwa tu mimi peke yangu pamoja na watoto wangu. Kwa hiyo anasema kwamba atajitahidi kuwa mkakamavu ili aweze kulea watoto vizuri, kwa sababu anasema yeye ali move on, lakini Ivan hakuwahi ku move on. Na Ivan alimwamini sana Zari tangia akiwa hai. Kwa anasema kwamba alimwamini sana kwamba yeye ni mtu sahihi ambaye anaweza kulea watoto wake. Kwa anachosema kwamba yeye atakuwa strong, atawalea watoto vizuri, na anasema kwamba alikuwa amezoea saa nyingine kumpigia simu Ivan kumwambia mbona unakunywa sana, lakini mwenzake akawa anamwambia Ivan alikuwa anajibu anasema Mama Pinto, maisha yani mafupi. Na Zari hicho kipindi yeye ilikuwa imuingia akilini, lakini sasa hivi ndo anaelewa nini ambacho Ivan alikuwa anamaanisha kwamba maisha ni mafupi. Na hapa mtoto katabasamu. Kuna watu wengine walikuwa wanajadili kwamba anatabasamu kabisa jamani. Kwa hiyo mnataka kuniambia kwamba mtoto kafurahia kuna nini kufiwa na babake? Kwa hiyo nyie mkae mkielewa kama bwana wafiwa huwa kuna muda huwa wanatabasamu. Hakuna mwanadamu ambaye anaweza akalia masaa 24. Kuna wengine kabisa huwa wanafiwa wanalia mpaka wanazimia, wanaamka na wanatabasamu. Kuna muda yani ile katika ile hali ya kawaida kuna stori tu za kawaida zinaendelea, na haimaanishi kwamba watu ndio wamefurahia kufiwa au nini. Alafu haya mambo haya ya kudharaulisha wanawake hawa. Mwanamke akifiwa na mume mwenye pesa, kamuua huyo, anataka mali. Lakini mwanamke mwenye pesa anapofariki, mwanaume huwa haambiwi kwamba kamuua mke wake ili achukue mali. Huwa mara nyingi hakuna kitu kama hicho, au yani ni mara chache sana wa mwanaume kuambiwa hivyo. Lakini nyie yani mwanamke ndo mshaga muonaga, yani yeye mwanamke yani yeye ndo tamaa mbele. Ndio hata kama wanawake wana tamaa, lakini ni ile kutushushia hadhi. Mwanamke akifiwa na mwenye pesa tu basi ni tatizo. Hiyo lazima ifutike miongoni mwa watu. Hayo ni mawazo tu mabaya ambayo watu wanajijengea, na sio kwamba ni lazima ikitokea hivyo basi mwanamke ndo kafanya hivyo. Alafu haya mambo ya kwamba Mtu kafiwa na mpenzi wake wa zamani, sijui ana majonzi. Nyie siku mkifiwa na wapenzi wenu wa zamani, hebu mjitazame muone kama mtaweza kwenda kufanya kama mnavyotaka mwenzenu afanye. Kwa sababu kama utaenda kwa mpenzi wako wa zamani ndo ukagaragara chini, yaani huyo ni mpenzi wako wa zamani ambaye umezaa naye, basi ndo utalia hivyo kiasi kwamba mpaka hata huyo mpenzi wako wa sasa akiona lazima na yeye atajiuliza mara mbili mbili, jamani, hawa walishaga achana miaka yote hii, ndo uchungu gani huu? Ndio katika ile maisha tu ya kawaida ni lazima utakuwa na uchungu, kwa sababu nyie mmeshare vitu vingi mpaka mmepata watoto na mnalea kwa pamoja, lazima utaumia kwa namna hiyo, lakini sio kwa namna hiyo ambayo nyie mnaitaka. Anaumia kwa namna yake kulingana na alivyoguswa na huu msiba. Kila mtu anaguswa kwa namna yake, na kama ni machungu anayo sana tu, sio mpaka yani nyie machungu muyaone mtu ana matongotongo usoni, nywele timtim, kavaa ovyo ovyo, ana viatu mguuni, basi nyie ndo muone kama huyu kaumia. Maana kuna wengine ni mabingwa wa kuact, kuna wengine wanaigiza tu, lakini deep down ndani ya moyo wao hata hawajaumia kiivo. Kwa hiyo achana maisha ya kuact act. Umeona eh? Huyu kama kuumia atakuwa ameumia, lakini ndo hivi ambavyo mtu kaenda kule mazishi ya mpenzi wake wa zamani. Zari atakuwa ameumia sana tu, kulea watoto bila baba yao sio mchezo, itakuwa kazi kubwa kwake, na watoto akiwaangalia wanamsikitisha, kwa hiyo atakuwa ameumia sana. Sio mpaka ajioneshe, sio mpaka ajirekodi analia, sio mpaka ajirekodi basi ndo anawaambia haya sasa hivi nafanya hivi. Hayo tena, hayo itakuwa ni maigizo hayo mnayotaka mwenzenu afanye. Mpaka Ivan anafariki, Zari na marehemu walikuwa bado wanashirikiana katika biashara, na kama kweli yani huyu baba alikuwa anamuona huyu ni mpenda pesa, asingekuwa bado anafanya naye biashara na kushirikiana na kuacha asimamie karibia kila kitu, lazima angekuwa ameshamfukuza. Kwa hiyo hebu jifikirieni mara mbili mbili. Mambo mengine haya watu wanaongea tu, yani wanaongea vitu ambavyo ni vya ndani sana, hadi unashangaa mtu huwa wanavitoa wapi, huwa nani anawaambia? Sio kazi nyepesi kulea watoto peke yako kama hivi ambavyo anaenda kuanza safari yake mpya. Mungu amsimamie ili aweze kufanikiwa kuwatia moyo wa watoto, kwa sababu watakuwa wanamkumbuka baba yao, watakuwa wanamisi vitu vingi kwa baba yao, na yeye ndo atakuwa baba, ndo atakuwa mama. Kama mnavyojionea hapa, kaburi ndo ila hapa. Kwa hiyo hizo issue za wafiwa kuwa wachafu wachafu, jamani, mfiwa na yeye ni bado ni mtu wa kawaida, anaoga, anapaka mafuta vizuri, japo anakuwa ameumia. Wengine wanasema mbona Diamond hajaenda? Jamani, tutumie akili kidogo. Diamond ni msanii mkubwa, angeenda pale hata maudhui ya msiba nadhani yangepotea. Papalazo angeanza kuhangaika kumrekodi yeye huku na huku kusukumana msibani. Yaani bora hajaenda kwa kweli, kwa sababu ni msanii mkubwa. Attention yote ingehamia kwake wakati watu wako msibani. Maana watu wakimwonaga Diamond nao wanapagawa, au mastaa wanataka wamrekodi nini nini. Kwa hiyo kafanya poa tu kwa kweli kutokwenda. Mi ndo navyoona, sijui wengine, maana kila mtu na mtazamo wake. Subscribe, hii ndo Precious Channel kwa mastori ya town na masimulizi mazuri mazuri moto moto. Subscribe usio unapitwa. Ndani ya kaburi hayo ni mapesa. Kama mnavyojua alikuwa ni tajiri na marafiki zake ni mabilionea huko, wana mapesa yao, kwa hiyo mapesa yamemwaga humo. Jamani, afu wengine wananiita mimi mtangazaji. Kupatwa kwa mtangazaji vepe. Mimi ni msimuliaji, mimi nasimulia mastori ya town. Kwa hiyo kama wewe ni mpenzi wa mastori ya town, unapenda simulizi, subscribe ili usio unapitwa. Yaani hapa ndo mahala pake, ama vipi? Subscribe basi.
Go for it.
Side. Hi, my son George. Hi.